Limetokea na marehemu katika tukio hili alijulikana kwa jina la Frenki Baliki, ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 6. Siku ya tukio ambayo ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2018 majira ya saa 5 hivi, wazazi wa huyu mtoto ambao ni Neema Petro ambaye ndio mama mzazi wa huyu marehemu, na akiwa ameambatana na mke mwenza ambaye ni Raheli Musa, wote wenye umri wa miaka 25, ni wakulima na ni wakazi wa kijiji cha Bukuru katika kitongoji cha Gulambai, tarafa ya Bukwimba huko Nyang'hwale. Hawa wazazi walikuwa katika kipindi cha mfungo na ni waumini wa kanisa la MMPT kwa maana ya muungano wa makanisa ya Kipentekoste. Wakiwa hapo umbali wa mita kama 200 kutoka kwenye kanisa hapo kijijini, katika maombi wakiwa wameambatana na huyu mtoto, ndipo katika maombi yao wakafika mahala wakiwa wanamtoa mapepo, wakidai kwamba huyu mtoto ana taswira ya bibi yake, lakini kimsingi bibi yake amejulikana kwa jina la Pili Clement. Huyu ni mama mtu mzima mwenye umri wa miaka 60. Kwa hiyo yuko pale pale kijijini. Kwa hiyo walipoona taswira hiyo, wakidai wakiamini pia anaweza kuwa na mapepo, ndipo walipoanza kumkamia huyu mtoto katika hali ambayo ilikuwa ikielezeka kwamba anamtoa mapepo. Lakini katika mazingira hayo ndipo hali halisi ilipoweza kujitokeza, wakiwa wanamshika, wakimkaba kwenye mbavu, wakimkaba shingoni mpaka mtoto huyu akapoteza maisha. Na kimsingi katika uchunguzi wetu tuligundua kwamba huyu mtoto ana alama zile za mikwaruzo kwaruzo, na pia shingoni kulikuwa na alama, hata kwenye upande wa shavu la kushoto kulikuwa na alama. Hii ilikuwa ni katika harakati nzima zile za kumkamata kamata katika maombezi yao. Na maombezi hayo yalikuwa yanafanyika nje ya kanisa, na kama nilivyokuwa nimeeleza, kanisa hili liko umbali wa mita kama 200 kutoka pale walipokuwa nasalia. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wamejitoa, ni katika mazingira ambayo wanaita watu kujitenga kidogo, lakini wakiwa katika ibada zao za mfungo. Haijafahamika mara moja kwamba kiini ni nini, japo nimezungumza kwamba tukio hili limeambatana na masuala ya imani. Sasa siwezi kusema kwamba ni imani ya aina ikoje hii, ni ngumu sana mimi kuweza kuielezea kwamba ni imani gani, kwa sababu imani ya kufika mahala mpaka watu wanamtoa mapepo mtu mpaka anakufa, sasa hii siwezi kuizungumzia vizuri, kwa maana kwamba bado niko kwenye uchunguzi na najaribu kuhakikisha kwamba uchunguzi wa kina unafanyika ili kuweza kubaini hasa hasa dhamira hasa ilikuwa ni nini. Lakini tuseme tu kwamba kuna kanamna fulani ka ushirikina pia kapo, ukiangalia kwa jinsi maelezo tunavyoyapata kwamba huyu walivyokuwa wanaendelea, walibaini kwamba kuna viashiria vya taswira ya bibi yake, lakini bibi yake ni mzima. Lakini pia tumejaribu kuona kwamba ili tuweze kujiridhisha zaidi kwa haraka haraka, na huu ni uchunguzi wa awali tu, siwezi kusema kwamba ndio uchunguzi umekamilika, hapana. Kuona kwamba mazingira ya bibi yakoje na mahusiano ya kimsingi katika ndani ya familia hii yakoje. Tumegundua kwamba mpaka sasa hivi hakuna ugomvi. Bibi yuko tu salama na bibi yuko anaendelea na maisha yake vizuri, lakini si muumini wa kanisa hili. Lakini pia huyu mtoto ana baba yake ambaye bado yuko hai, ambaye ndio wake zake hawa. Lakini tuseme tu sasa tumefikia mahala ambapo tumewakamata hao wao wote wakina mama wawili waliohusika na hivi vitendo. Kwa hiyo tunafuatilia, tunachunguza ili tuweze kubaini chanzo na dhamira dhidi ya hili tukio ilikuwa ni nini, ili basi sheria iweze kuchukua mkondo wake. Siku zote mtu akishikwa sana kwenye imani, nachelea kuzungumza hili neno kwamba nisije nikalete kitu ambacho kinaweza kuleta na kikaleta tafsiri ngumu kidogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tujaribu sisi kama wazazi, basi hata mambo mengine tujaribu kuwasiliana ndani kwa ndani, yani kwamba ninachoweza kukizungumzia tu kwamba nisiende sana upande huo, nijaribu kuzungumza tu kwamba panahitaji mawasiliano. Mawasiliano kwa maana kwamba kama una tatizo binadamu ukifika pale mahala ukawa na tatizo usikae nalo sana moyoni. Sasa inawezekana pia katika imani zao hawa walikuwa na kitu cha namna hiyo ambacho ndio nashindwa sasa kukizungumzia vizuri, kwa sababu sasa sijajua ni kwa kiasi gani waliweza kuamini mpaka wakafikia hapo. Lakini pia siwezi kuzungumzia kwa sababu utashi wa sheria bado unanihitaji nisifike mahala hapo mpaka ambapo nitakuwa nimebaini kwa hakika kwamba hiki ndicho kilichokuwa kipo nyuma ya hili tukio. Lakini niseme tu kwamba hili tukio ni si zuri, ni tukio moja la kusikitisha sana.
Tukifika katika mahala hapo ambapo tunaweza kufikiri kwamba tunasimama katikati ya Mwenyezi Mungu, alafu tukadhani kwamba katika kutengeneza maisha ya kiroho tunaharibu maisha ya kimwili. Sidhani, niseme tu maisha ya kimwili ndiyo yanayotengeneza maisha ya kiroho. Kwa hiyo nadhani rai yangu imekaa hapo